Ni
Hajafa.
unathubutuje wewe kufanya jambo kama hili?
Ah, si ameyataka mwenyewe.
He, Mungu wangu, nani huyo?
Nenda chumbani, usitoke nje.
Sasa mimi na wewe wakwenda chumbani nani?
Hebu nenda huko ukajifiche, fanya haraka. Nenda chumbani bwana, ukiambiwa kitu huo unasikia.
Keni, sasa mbona unanivuta?
Tulia huko, acha ujinga wewe.
Keni alijiweka vyema, akanawa mikono yake na kujifuta vizuri na kisha akaenda kufungua mlango. Alipofungua mlango akakutana na Razaki. Razaki alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu tu tangu alipokuwa amemwoa Lilian. Kwa hivyo wakaanza kusalimiana.
Vipi? Ah, safi tu. Kuna ujumbe wote kwa ajili yangu? Njaa aisee. Alafu nasikia harufu. We jamaa vipi? Hebu ngoja nikatafute mezani chakula bwana. Na nikimaliza uniandalie na mahali pa kulala kabisa. Acha ukichaa basi. Kwamba unaninyima chakula au? Sikunyimi, ila nakuuliza nini shida? Shida ni njaa na mahali pa kulala. Ha?
Kennedy, unaongea na nani?
Huyu kichaa hapa, alafu simuelewi kabisa. Shemeji, nimefurahi kukuona leo.
Nini?
Mimi ni rafiki yake mkubwa na Kennedy. Na leo amenikaribisha bwana, akaniambia njoo muone shemeji yako.
Oh, jamani, karibu sana shemeji yangu. Mimi Keni hata hajaniambia alafu. Unajua mimi nilikuwa najua, unajua Keni hajawahi kunitambulishaga kwa rafiki yake yeyote. Kumbe unanijua.
Ah, we, yani tunakujua wote. Maana kila saa huwaga anasema tu jamani nimemisi mpenzi wangu Ashu. Ah, jamani mpenzi wangu Ashu. Mara jamani mdogo wangu. Hivyo.
Oh, jamani, karibu shemeji ule.
Asante sana. We Ashu, mbona unampakulia chakula kingi sana hivyo? Mimi nitakula nini?
Nitakupikia kingine, mwache shemeji yangu ale ashibe.
Shemeji yangu, naomba maji ya kunywa.
Ya baridi au ya moto shemeji yangu?
Mabonge ya barafu kabisa.
Mabonge mpaka nitoke nje nikanunue pale duka la juu. Keni, natoka nje nitarudi.
We, hebu usiniletee ukichaa chako, hebu kaa chini. Mwache shemeji yangu aende bwana.
Basi Razaki alimjibu mwache Ashura aende, huku akigongagonga meza na kuonyesha ishara ambayo Keni aliielewa.
Basi usiende mbali sana. Una sijui uchukue gari tu.
Sio mbali sana Keni, pale. Pale nikivuka tu barabara kwa hivi.
Dakika 5 uende na urudi.
Sawa.
Ehe, nini shida? Mission, kurudi kazini. Mission gani tena? Kumkamata na vithibitisho babake Ashura. Mzee Muhammad. Ndio hivyo. Vithibitisho gani?
Razaki alitoa picha iliyokuwa ikimuonyesha Mzee Muhammad akiwa amevalia mavazi ya ajabu sana ambayo hata yeye mwenyewe yalimshangaza. Alikuwa yuko katikati ya kundi la watu na yeye akiwa kama kiongozi, watu watano.
Aisee, mimi sielewi unajua. Lengo la yeye wewe kuwa na Ashura ni ile ya kutumia kwenye biashara zake. Na muda si mrefu atakuingiza huko kwenye biashara zake. Hivyo hapaswi ujue ya kuwa umerudishwa kazini. Na kama akifahamu.
Nimeharakisha eh?
Umechelewa sana shemeji.
Ngoja nikuletee maji ya moto sasa ili nikuchanganyie.
Ah, huyu jamaa yako ameshanuna. Ngoja niondoke tu bana, maana ananichimba mikwara hapa.
Kennedy, acha roho mbaya.
Shemeji asante, mimi naenda.
Basi ngoja nikusindikize.
Acha kuhangaika usiku, we baki hapa. Mimi namsindikiza. Ehe, hebu nieleze vizuri Razaki. Mimi sijakuelewa eti. Ah, umenielewa ila hujaniamini. Kama unataka maisha ya Ashu yawe salama, basi hakikisha una taarifa zote za baba yake mikononi mwako. Na cha mwisho Keni, hebu ngoja nikuonyeshe video hii. Kuna video fupi hapa inamuonyesha Ashura anavyotoa vyombo mezani. Sasa uwe makini, hatutanii. Ha? Ina maana hapa tunapokaa pana kamera. Aisee.
Razaki aliondoka.
Na Keni akarudi ndani upesi upesi, kisha akaanza kutafuta mahali ambapo kamera zile zilipo. Aliona kamera zaidi ya mbili na alitukana, na kisha akaanza kuvuta masofa ili azipandie na kuzitoa.
Kwani nini shida Keni?